Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd. Ama baada ya yote haya, tunaendelea na program ya darasa letu, darasa huru. Wakati tunaendelea na darasa huru, mmoja afunge mlango pale, sauti isitupate, nasi tukikaa chini tukae kwa utulivu, ili kusudi chaka chaka zisitupate kuingia katika chombo, ili mtu akisikiliza sauti hii iwe sauti njema, sauti nzuri. Nilitaka kuzungumzia thalathatu shuyukh, mashekhe wako aina tatu, lakini nikataka kuzungumzia pia ijtanibu kathiran min adh-dhann, ubaya wa dhana. Lakini kwa sababu ni darasa huru, nile na wenza wangu pamoja. Sheikh Fadhli, kwa fadhila yako ungependa tuongelee nini leo? Madha natahaddath?
Tuzungumzie swala hilo la dhana.
Sheikh Fadhli anasema dhanna. Ya akhi Sheikh Musa
Hivyo hivyo.
na mwingine
Tajassus, kuchunguzana, kufuatiliana. Tajassus, watu kufuatiliana, kuchunguzana. Tulizungumzia mada hiyo.
Katika aya iliyokataza dhanna, imekataza pia kupekuana pekuana, wala tajassasu. Leo tutazungumzia dhana na kupekuana pekuana. Aya imekataza kusengenya, wala yaktab ba'dhukum, msisengenyane baadhi kwa baadhi. Imekataza usengenyi, imekataza dhana, imekataza kupekuana pekuana. Zamani nilifurahi sana, kuna ndugu yetu mmoja ambaye tulikuwa tukifanya pamoja kazi ya dawa, ni mwana tablighi mwenzangu. Basi maumbile yake akiongea huwa anafanya hivi, Allah kasema wajahidu fi sabilillahi washtabakum. Nafikiri ushamfahamu. Sasa siku moja kile kilemba chake alipokivaa, naona kavaa kidalueshi, naona anazungusha zungusha tu hata kirembi. Sasa siku moja nikamwambia shekhe wangu, hichi kilemba umevaa mvao gani huu? Maana kuna kilemba cha kifikra. Akanitizama afu akaniambia wala tajassasu. Nikacheka sana, nikafurahi sana. Tuzungumziane dhana, na tukipata nafasi Thalathatu shuyukh, mashekhe watatu tutazungumzia, ambao wa mwanzo, mtu akiwa na pesa anaitwa shekhe kilugha. Mtu tajiri, kiongozi mkubwa anaitwa shekhe. Kwa hiyo kule Dubai kule utaona shekhe fulani, shekhe fulani, si mashekhe wa elimu, lakini mtu tajiri pia anaitwa shekhe, yani mtu mwenye pesa na mamlaka yake anaitwa shekhe. Lakini shekhe wa pili ni babu. Pia mtu akiingiwa na uzee anaitwa shekhe. Kwa hiyo mzee Isa anaitwa Shekhe Isa, Shekhe Fadhili, sasa ndo anaanza kuelekea huko. Kwa hiyo shekhe, shekhe, shekhe. Lakini shekhe ya tatu ni shekhe ya maarifa. Mtu akisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sawa, akajua kufutu masala, huyu fahuwa shekhe. Hawa wawili hawana sifa. Tajiri ndo Mungu kampa tu, anawezekana akawa mhuni fulani, jangili fulani, lakini tahamakia akawa tajiri, akawa shekhe. Na mwingine anaweza akawa mlevi tu, lakini kazeeka akaitwa shekhe. Lakini huyu shekhe wa kusoma huyu lazima anatakiwa sifa. Sifa ya mwanzo, shekhe wa kusoma, sifa yake ya mwanzo awe kiigo. Lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Lakad kana, hakika imekuwa mtume ni kiigizo. Mtu anaoitwa shekhe wa elimu, sifa yake ya mwanzo awe ni kiigo chema. Kuna ulamau atqiya na kuna ulamau su. Kuna wanawachuoni wema wacha Mungu na kuna wanachuoni waovu, kasoma lakini muovu. Sasa sifa ya shekhe katika sifa nyingi, kitu cha mwanzo watu wamuige kwa tabia zake nzuri, kwa sababu yeye ni kopi ya Mtume Muhammad. Akrimil ulama fa innahum warathatul anbiya walam yuwarithu dinaran wala dirhaman warithu ilma. Waheshimuni wanawachuoni kwa sababu wao ni warithi wa mitume na hawajarithi mali na pesa, mwambie waache kusaga, bali wamerithi elimu, wamerithi elimu, warithu ilman. Kwa hiyo jambo la mwanzo, mtu akiwa shekhe awe anaigwa. Lakini jambo la pili, asiwe funguo ya maovu. Unakuta shekh ana kashfa za uzinifu, tena uzinzi wenyewe wa wake za watu. Yaani leo unajua kabisa shekhe kalala na yule, kalala na yule na yule na yule na yule. Too much. Hasa mashekhe wa kileo. Na inasikitisha pale wanawachuoni wakifa unaambiwa na ukimwi, nasikitisha sana. Na unakuta ana ilmu kubwa. Kwa hiyo shekhe hafai kunasibishwa na fornication na fornicate na masala ya uchafu wa ngono ugoni. Shekhe hafai kufumaniwa, hafai kabisa. Ikiwa wewe shekhe unafanya hivyo, sisi maamuma itakuwaje? Mwanamke asiokuwa wake hata kumkisikisi haifai, kumshika machuchu yake haifai, kumkumbatia, kumhagi haifai. Makosa mtu aliokuwa shekhe.
Lakini leo unakuta mwalimu darasani, wanafunzi watatu wanne wametiwa mimba, na hata mke wake alikuwa mwanafunzi wake kasha mimba. Sio hata inakuwaje mimba zinapatikana madarasani. Shekhe hayupo hivyo. Jambo la pili, mtu akiwa shekhe sifa yake itakiwa watu wakimbilie kwake, yani anakuwa sababu lamma yaraka alkarbu, yakimuona matatizo yanaisha, yakimuona matatizo shekhe yanaisha. Ina maana mashekhe wa zamani ukienda kwake huna ishu ya kazi unapata kazi, huna mke unapata mke, huna nyumba unapata nyumba, huna elimu unapata elimu, huna afya unapata afya, unahitaji tiba unapata tiba. Ina maana shekhe wa zamani vile alivyomshiba Allah na kumpata Allah, kila kitu kiko mkononi mwake, na mambo ndio yalivyo. Huwa mambo yakiharibikaga watu hukimbiliaga kwa mashekhe. Magomvi yakitokea watu wanakimbilia kwa mashekhe. Ndoa zikiyumba msuluhishaji ni shekhe. Sasa shekhe wa leo kashaacha wanawake 10, utahitaji suluhu kwake ya kitu gani? Anaonjaonja, kaoa leo kesho kaacha, kaoa leo kesho kaacha. Huyu hafai kunasibishwa na ushekhe. Inatakiwa shekhe aseme, angalia miaka 30 na mke wangu, angalia miaka 40 na wake zangu. Hadha au hadhihi qudwatun au uswatun hasana. Mnanielewa? Lakini lazima shekhe awe na mizaji hii. Lakini jambo jingine muhimu, shekhe hafai kuomba. Shekhe hafai kuwa mtu wa virungu. Shekhe hafai kuwa anategemea shughuli zake matajiri tu, mpaka watu wanamuogopa, tena uombaji wake kinaya hakuna. Akipewa muda huo baadaye anataka tena sawali. Na kwa bahati mbaya unakuta mashekhe wengi wanaomba sana. Usiombe. Na mara nyingine kutengeneza ugali una take advantage, unaziombea maulidi, unaombea misikiti ijengwe. Mwenyezi Mungu si maskini kiasi hicho eti mpaka huo msikiti wake uchangie mia mia. Na hizi hadhara za Mtume huandaa Mtume mwenyewe. Shekhe, hadhara yetu maulidi, kwanza hili ni jambo la furaha, usiombe kupitiliza. Wa idha saalta fas'alillah, kama una haja ya kuomba, kuomba ni Allah. Wa kuomba ni nani? Ni Allah. Lakini pia miongoni mwa sifa za shekhe, hafai kufarikisha watu. Leo kuna unasun yatashayakhun, kuna mashekhe leo wanajipa ushekhe, mashekhe wa mitandao. Wao hawana kheri, husubiri pahala mtu akateleza tu wamfinye. Wao ni watu wa munkar, ni khutaba fitna tu. Wao ni watu wa kufarikisha watu, na wakajiigiza wanaitenda haki, lakini wanauchinja umma hawa, wanagawa umma hawa, hujiona bora kuliko wengine, hujifakhiri kwa machache walioyajua. Na Allah hawaachi, lazima atawadhalilisha kwa sababu wanaharibu dini hawa, hawana usulubi wa da'wa. Shekhe huwaunga watu, sio kuwakata watu. Shekhe hawakatazi watu kutenda kheri, shekhe anawakataza watu kutenda maasi. Simkataze mtu kutenda kheri. Shekhe hawatii watu motoni. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kullu ummatin yadkhuluna aljannata illa man aba. Qila wa man ya aba ya Rasulallah?
Qala faman ata'ani dakhala aljannata wa man asani ish faqad aba. Mtume asema umma wote nitaingia nao peponi ila atakayekataa. Pakasemwa nani atakayekataa? Akasema Mtume faman ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii mimi atakwenda peponi. Wa man asani, mukabala wa maneno faman ata'ani, mukabala wake wa man asani, wa man ata'ani, atakayenitii mimi atakwenda peponi. Wa man asani, atakayeniasi mimi, mukabala wake dakhala nara, ataenda motoni. Ndio ilikuwa mukabala wa ibara iliyokuja, lakini Mtume akasema ana atakayeniasi mimi faqada aba, amekataa kwenda peponi, anaogopa kuwatia watu motoni, hataki kuwatia watu motoni. Hizi ni sifa za mtu anaoitwa shekhe. Mtu anaoitwa shekhe pia miongoni mwa sifa zake kubwa ni mtu ambaye ana zuhud. Sifa ya shekhe, nisikilizeni pointi hii, ana kinaya kwanza, anatosheka. Alafu sifa ya mwanachuoni ana zuhudi. Unajua dunia ilivyo, wanafunzi wawili walitumwa na shekhe lao wakakamate kivuli, wakileti, wakakifukuza kile kivuli, wakakifukuza, hawavikamati vivuli vyao. Wakarudi kwa shekhe, waambia shekhe havikamatiki, lakini ile wanarudi wanakuta vile vivuli vinawafuata. Shekhe akawaambia tilkumud dunia, hiyo ndo dunia. Sifa yake ukiikimbiza uikamati na uipati, lakini ukiipa talaka ukawa unatenda kheri, dunia yenyewe inakufuata. Yatika wa hiya raghima, itakujia ikiwa dhalili, unaikanyaga miguuni. Shekhe wa zamani, sifa ya wanavyoni ni zuhud. Waoni wakaipupia dunia hata siku moja. Si kwamba hawafanyi kazi, si kwamba hawashughuliki, lakini dunia haijawatoa akili mpaka wakauza dini zao. Shekhe mmoja zamani alisikia kuna sehemu watu wanafanya khitma, wanafanya takhtimu, wanamrehemu mbwa kafa. Tena hiyo khitma gharama yake milioni 40. Milioni 40 mbwa anasomewa khitma Ulaya huko. Shekhe mmoja akaenda na bakora, asema, akaandaa kundi la Waislamu. Anafika pale anasema, jamani, Qur'ani yote hii mnasoma kwa ajili ya mbwa? Dua zote hizi zinasomwa kwa ajili ya mbwa? Na pesa zote hizi ingekuwa kusaidia mayatima, mnamrehemu mbwa? Akatokea bosi mmoja akasema, naam shekhe, marehemu mbwa akafariki tokea juzi. Marehemu mbwa alikuwa mlinzi bora wa nyumba yetu, kifo chake kimetuuma. Marehemu mbwa tena? Ambia naam. Lakini marehemu mbwa shekhe alikuwa na uwezo mkubwa, akatoa milioni 40, akasema milioni 20 tupike biriani tule, na milioni 20 zilizobakia alisema tukupe wewe ututilie fatha. Angalia Shekhe Balau, marehemu mbwa akasemaje? Akasema sasa mjasema mapema, mimi nilikuwa najua mbwa huyu kafiri, kumbe Muislamu mwenzetu. Al-Fatiha. Waislamu mwambie shekhe vipi? Ambia acheni jazba, acheni jazba. Rus. Rus. Sifa ya mwanachuoni hayumbi. Sikiliza, Hawa Banu Umayya branch yao walihamishia Iraq, ikatoka pale Saudia. Akawa ni president wa mataifa yote, Amir al-Mu'minin. Hawa Banu Umayya zama zao. Sasa siku akatembelea pale Maka. Sasa si unajua ujaji wa mfalme. Mfano rais wa nje kaja hapa, rais wa Marekani kaja hapa. Si lazima viongozi wote watokee, mabalozi, vitu kama hivyo. Sasa zama zile wakubwa wa nchi ni ulama. Akauliza, afihi wa'idhun yu'awwidhna, hivi hapa hakuna mtu mwenye mawaidha akatupa nasaha? Mapresident wa zamani ndo walikuwa hivyo, yani wakipata pahala wanamtaka mtu mwenye maneno matamu akatoa nasaha. Sasa hapa je, hakuna mtu wa kutoa waadhi? Akaambia yuko mwanachuoni mkubwa fi asrina, mji wetu wa Dar es Salaam tunaye shekhe tunamtegemea, yuko hapa. Akaambia yuko wapi? Kutafutwa pale, hayupo. Wakasema labda atakuwa nyumbani kwake. Akaenda kuitwa nyumbani shekhe. Alipofika yule presidenti akaambia, yakhe lima aljafa, lima aljafa yakhe, kwa nini umenitenga? Maanake unasikia ujaji wa president na wewe ni mtu mkubwa, nyinyi ndio ilikuwa wenyewe sawa wa kukaa high table na mfalme, mbona umenitenga bwana? Maanake ulikuwaje una taarifa? Maana jambo limetangazwa nchi nzima, president anakuja. Kwa hiyo wewe ndo kama shekhe takiwa ufike mwanzo. Akajua ni wale mashehe njaa wale. Watia na chura tumboni tu kugombania msikiti. Na ukifanya maskhara unakuwa na chura tumboni kweli. Martaba kurogana waende mbele. Sayati zamanuna la ummati min ashrati saa. Mtume anasema katika alama za kiyama, sataharisuna ala al-imara, sini tamfisi iwe liyufidu taqribi, sataharisuna ala al-imara wa satakun nadaman yawm al-qiyama. Itafikia zama katika alama za kiyama mtakuwa na pupa katika madaraka, lakini itakuwa majuto siku ya kiyama. Mtu mmoja alimwambia Mtume katika masahaba, ya Rasulullah, nifanye mimi kiongozi watu wangu, nipe uongozi. Mtume akamwambia, wanaoomba hatuwapi. Mzuieni huyo anayefanya hivi. Ni huko sawa, basi funga dirisha hizo. Akasema watu wanaoomba sisi huwa hatuwapi. Watu wanaoomba sisi hatuwapi. Ya rate watu wangekuona unafaa wangekuchagua, lakini sio mpaka uombe wewe uongozi. Yule bwana alivyoambiwa lima aljafa, kwa nini umenitenga? Anamwambia president, min aina aljafa, hakutengana huku vipi? Mimi na wewe tunajuana, tushai kuonana mpaka uniambie mimi nakutenga? Wanakujua hao, sio mimi, mwanachuoni wewe. Akaambia tuachane na hayo, tupe nasaha. Akaambia unataka nasaha gani? Akaambia limadha nakrahu almaut, hebu tupe nasaha, kwa nini tunachukia kufa? Akaambia liannakum, kwa sababu nyinyi amartukum dunia, mmeitengeneza vizuri dunia na mkaiharibu akhera. Mmewekeza, mmeiamrisha dunia vizuri, mkaiharibu akhera. Sasa mnaogopa kuondoka mlikotengeneza mkaenda pale mlipoharibu, ndio maana mnachukia mauti. Angalia nasaha zake fupi tu. Akaambia salma shita tutwa, Basi niambie unataka nini nikupe? Akaambia la tastati wala tastatia, huwezi na hautokaa uweze. Akaambia kwa nini bwana? Akaambia unaweza, naomba uniingize peponi afu uniepushe na adhabu za kaburi. Akaambia hayo siwezi, sema yale ninayoyaweza. Naweza kukufanya shekhe wa mkoa, naweza kukufanya kadhi. Akaambia hata hayo unayoyaweza mwachie yule ambaye anaweza kila kitu. Akaondoka zake. Haya na kwa mawaidha kwa viongozi, lakini sisi hatuna amri, kwa sababu kwanza we huna kinaya. Kwanza ukipewa utosheki. Heshima ya muumini ipo katika kukinai cha mtu. Utamnyanyasa mwenye nacho ukiwa huonekani kukihitaji. Mtume sasa anasema alaikum bilqanaa, ilazimisheni na kutosheka. Wanawake, wanawake, hii ni fitna. Wenyewe anasema ni sabuni ya roho. Njoo mamangu, njoo, umevaa hijabu. Sheikh Othman amekutuma, alafu akamwambia amsik, amaunti yako hii hapa ni shilingi 10,000. Kuna kitu kinaitwa ihsan na kuna kitu kinaitwa fitna. Sasa ihsani inaruhusiwa, hii 10,000 mama, lakini ndo mapatano yetu, ila nitakuongeza na 2,000. Hii ni ihsani yangu. Hata ukimwazima mtu pesa haitakiwi riba. Uliniazima 10,000, hii hapa, na kuongeza 1,000 kwa sababu ulinistiri jambo jema. Kwa hiyo hii si riba, ni ihsani. Hii ni faida nakupa bure bila masharti, na kuongeza 1,000 hii ni ihsani, kwa sababu Allah kaiamrisha. Lakini kuna fitna. Hii hapa pesa umechukua, hiyo ya kwako, hiyo ya kwako, hiyo ya kwako. Sogea huku basi, sogea huku basi. Ificha. Uliza ya nini? Washika tu. Unauliza ya nini? Unaona fitna hiyo? Washika. Shika, shika hivi, afu nipe mimi. Sasa ukiwa hauna maana unafanyaje? Asante. Haya basi tutaongea baadaye. Lakini mtu shurafa anafanya hivi, mimi ya kwangu ni nini, shika hizi pesa. Alafu akwambia shekhe, samani hii ya kwangu hizi, asante asante, anaondoka, anatosheka. Huyo mtu hata awe shekhe wako anakuheshimu, unatosheka, ana kuheshimu. Mtu anapita tu kadondosha 200, shekhe, shekhe, hela imedondoka, au nichukue shehe wangu. Umeelewa? Mungu akulipe mamangu. Umeelewa vizuri? Kutosheka kuna kazi kubwa, lakini ndio inaleta heshima. Mimi ni mfano wenu katika mtu ambaye amepata kuamiliana na matajiri. Mimi namba moja katika nchi hii, ndani ya nchi mpaka nje ya nchi, kwa sababu mimi nimefanya kazi melini, nimefanya kazi kwenye makampuni karibia 6 au 8, nimepata mpaka tenda za jeshini ndani ya nchi hii, marekebisho ya magari, kuna Hyundai Sonata, nimepata tenda kwenye magereza, nimepata viwanda si vya nondo na nini, nimepata viwanda vya mabati kote huko kulikuwa kuna mabosi. Umeelewa vizuri, watu wakubwa, na kampuni za watu binafsi nimepata, tenda za serikalini nimepata. Kwa hiyo nimeamiliana na watu wengi ambao Hata akinipa mimi milioni 20 kama kufanya tu hivi. Lakini mimi wengi wa matajiri zangu walikuwa wana uwezo wa kunialika mpaka majumbani mwao, nikakaa na familia yao nikala, kwa sababu ni mtu ambaye, Allahu Akbar. Kwanza ilikuwa mimi unipeleki peleki, make unaweza ukakuta pale markaz tumekaa, unakuta gari inaingia, Sheikh ingieni ingieni ingieni, twende twende, Sheikh twende. Basi ukuta kila ustazi twende twende twende. Yule ni shekhe anakuiteni, nani atakuita kwa jambo baya? Mimi nauliza shekhe, wapi? Ingia bwana, utachelewa kwenda peponi hivi hivi. Naam, tunaenda harusini. Naambia sijaalikwa shekhe, sijaalikwa, nyie nendeni. Shekhe, kuna walima, twende twende. Sijaalikwa. Basi hivyo hivyo mzee wetu Sheikh Daudi, Allah amtawilishie maisha yake, babake na mwenzetu Abdulatif, pale markazi zilikuwa zikigaiwa pesa 50,000 50,000, sawa eh? Kwa hiyo kila mtu anayejua ni mukimina anasali msikiti ule akachukue haki yake aondoke. Basi ukifika watu wampanga mistari, yani watu wazima mpaka watu wa bakora, wewe unafanya fujo mzee mzima, usikia ta shekhe, ngoja ngoja, watu wanakanyagana. Basi mimi nasema mzee Daudi ananijua, markazi wananijua, haina haja ya kwenda kupanga foleni. Kama kuna riziki yangu taletewa, na wala si kiburi, na mimi ni muhitaji na ndani sina hata mafuta, lakini kwenda kupanga foleni nisubirie nyama, hilo mpaka kiyama halitotokea, mpaka nakufa halitotokea. Sijui jana nilienda na nani Chanika, nani nilienda naye Chanika jana? Wakati nimeenda Chanika pale nilikuwa na uncle wangu mzee Yusuf. Nikamshukuru Mungu kwa jengo tulilojenga kule. Nikaelezea namna ya kushukuru, kuielezea neema. Katika nilopitia nikasema ilikuwa thalathatu ayyam, 3 days old. Nakdan, siku tatu keshi, sijala chochote tumboni, mpaka nikaamini kwamba leo asipotokea msamaria mwema na kufa, kwa sababu njaa ilinishika vibaya sana. Short. Sehemu hizo za gereji akapitia mjomba wangu, mjomba ni mama, akaniambia how it is, nikamwambia it is fine. Mambo vipi? Nikamwambia safi, I'm okay. Uko sawa? Nikamwambia yes. Hakuna shida mjomba? Nikamwambia la, alhamdulillah, niko sawa mjomba. Siko sawa, na njaa ya hatari. Basi kama uko sawa, mimi wacha niende kidogo, kuna mteja wangu. Akawasha gari yake, anawasha anaweka tena reverse. Mjomba njoo, shika hii shilingi 1500, shika mjomba, utanunua hata maji. Wallahi alivyonipa ile pesa nilihisi alinipa milioni 15 ya leo. Na siku ya tatu sijui hata maji, njaa inaniuma vibaya, na yule ni mjomba wangu. Niliweza kustahamili, sikumuonesha hata sura ya dhiki. Na mpaka leo hakuna mtu ambaye, unajua ya mambo watu wanaona kama yamekuwa kuwa, yaani mtu akiniona hivi nilivyo, ana gari zaidi ya 2 3, ana nyumba zaidi ya 2 3, huyu haijui njaa, hajawahi kuwa na njaa. Yaani ukimwambia mtu sisi mpaka kazi za kubeba takataka nimefanya mimi, takataka za viwandani, dampo kote na kujua. Mimi Mswahili kweli kweli, usinione hivi. Mimi Mswahili kweli kweli, na mimi naweza nikajimakini, kazi nilizozifanya hamjafanya, mapito niliyoyapitia hamjapitia, kwa sababu mimi muuza genge mzuri tu wa nyanya naweka hapa kichwani. Sasa nataka kuonesha hali iliyokuwa ya dhiki, lakini mtu wa karibu kama anko wangu sikumfunulia mdomo, nikamwambia I am hungry, njaa, sijamshtakia, nimekinai. Sasa huyo mjomba si wa mbali, my sister, ukhti shaqiqa, wa kunyang'anyana ziwa mimi na yeye.
Siku ya Eid nimelala msikitini, sijala siku kama 4, sina cha kukivaa, nipo ndani ya msikiti. Anaambia brother, tushakutana huko Buguruni kwa mjomba, njoo tusherekee sikukuu. Naambia my sister, ubize wa kazi bwana, na sikukuu hii kuna mtu gari yake imeharibika na dili kumtengenezea. Huku machozi yananitoka, niko ndani ya Moscow msikitini kwa sababu shiddatul juu, njaa imenikamata. Akamwambia basi sawa. Nikamwambia hiyo pilau yangu nkiwahi nitakula, lakini amini, sina kiatu cha kuvaa, sina nguo ya kuvaa, na ninajua watu wamekusanyika huko, ndugu jamaa, taenda kuchekwa tu. Kwa hiyo mimi sikukuu yangu nitapitisha hivi hivi. My sister hakuwahi kuliona hilo wala kujua. Alqanaa kanzun la yafna, kutosheka ni hazina isiyokwisha. Shida ipo, lakini Uislamu unahimiza kukinai. Sasa miongoni mwa sifa za shekhe, asiondoshe utu wake na elimu yake kwa kuto kukinai. Wa mwanzo kukinai ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sifa ya mwisho ya shekhe ambayo tumesema ili somo ni pana, tutakuja kulieleza. Sifa ya mwisho ya shekhe, la yarudu yadi asail, hamrudishi mikono mitupu anayemuomba. Yani shekhe akiombwa kitu ajitahidi atoe, ikibidi hata aishiwe, na kama hawezi kutoa amrejeshe yule mtu kwa njia nzuri. Wala shekhe haifanani na kumkunjia mtu uso, wala shekhe haipendezi akimsaidia mtu afu akawa anamsema. Hizi si sifa za shekhe, huyu atakuwa shehena. Lakini shekhe by the way anaombwa, unakuta anatoa maneno makali, unaniombaomba nini bwana, mbona unaomba sana? Sisi tumekutana na wao mashehe, hauombi pesa, unaomba kusimama tu mimbari ya Mtume uwasilishe neno, eti shekhe anakukunjia uso. Shekhe gani huyo? Hii ni dhiki kubwa. Jingine, shekhe anapaswa kustahimilia maudhi, japo anaudhika kama mwanadamu. Hapaswi shekhe kuonekana anatukana. Unaona, kwa mfano nyinyi kama vijana wangu, wanafunzi wangu, saa nyingine mnaniudhi fauka alqiyas. Unajua mtu akishajiweka daraja la mwanafunzi akui hata awe mzee, fauka alqiyas. Lakini utachukia kama shekhe, unaweka distance, isifikie tena shekhe unaanza kutoa maneno ya matusi, unatukana, unataka kupigana, wakorofi, washenzi, hapana, shekhe hawi hivyo. Shekhe hawi na sifa hizi. Kwa hiyo utashangaa yuko shekhe ndani ya daladala kakorofishwa, anaanza kupigana. Siku moja nilipanda daladala nikamwona mtu anayejinasibisha na ushekhe. Sasa akakataa kutoa nauli kwa daladala. Shekhe, nauli stoi stoi, hivi hivi tu majana. Akamwambia shehe, ushuki. Nashuka. Akawasukuma wale watu. Watu waambie shehe, kuna watu wana nguvu kuliko wewe. Akamwambia, afu akashuka shekhe. Lakini siku nyingine nilikuwa napita na yule kijana aitwa Yusuf Buguruni mtaani, nikamkuta mtu ananasibishwa na ushehe anapigana bwana, mtaa umejaa kilemba kimeruka kuti. Wewe shekhe, unapiganaje na msuli huku? Unapiganaje na msuli? Mashekhe yao misuli bwana. Zamani kulikuwa kuna mwanamke mrembo, cute, very beautiful, mwanamke mzuri. Sasa mchungaji mmoja bwana akamtaka yule mwanamke, yule mwanamke akakubali. Yaani ni mwanamke mzuri dunia nzima kwa kipindi hicho. Yule mwanamke bwana akakubali.
Sema mimi nitaka unioe. Mapenzi yakaiva na mchungaji. Sasa mchungaji akamwambia tuoane basi. Akamwambia sawa, kamtafute shekhe, kamtafute shekhe. Kwanza akamwambia kamtafute bosi, maanake hana hela, katafute bosi akupe mahari unioe. Akaambia sadakti. Akaenda kwa bosi akaambia, bwana, naomba unisaidie. Wale waombaji, ndio maana naambia kuomba sio kuzuri, unaweza ukaibiwa mkeo. Akaambia bosi, mimi nitaka kuoa, uwezo sina, nisaidie mahari bosi wangu, usinikoseshe. Maanake sharti ya kuomba lazima udhalilike. Yaani ukiwa unaomba lazima kwanza uanzie tu pale naomba. Hata ukikopa unaanzia mbali. Shekhe, jana mke wangu aliharisha usiku mzima, sijui maana yake nini. Mimi mwenyewe nimefunga injini ya bata. Yaani mambo ya aibu. Nilipofika kule Buguruni nikatolewa mbio, yanahusu nini? Wewe nenda straight forward basi. Sasa akaanza kumwambia, sikiliza, walillahi alhamdu, bosi nipe pesa nikaoe. Huyu mwanamke ni roho yangu na mimi ni roho yake. Silali sioni, nikinywa maji namuona. Si unaona pua yako tu. Silali namuwaza. Ni mzuri bosi, nipe hela. Bosi kajiongeza. Ah, nyie vijana siku hizi wajanja wajanja, mlete huyo mchumba wako nimuone kama ni kweli na kama ni mzuri kweli nikupe pesa. Akaambia hamna tabu. Akaambia baby, twende kwa bosi akanipe mzigo. Kapewe muuna nikuoe. Ambia twende. Bosi kaja, kaona hichi kifaa hata mkewe haoni ndani. Akamwambia shehe wangu utapata, lakini kesho njoo. Bosi kazunguka mlango wa nyuma kwa mwanamke, ambia we bibi, uzuri ulo kuwa nao, uzuri huu uloje, hatuja kuona sisi siku nyingi. Na we una akili kweli, wache kuolewa na kibosile kama mimi, uolewe na mchunga mbuzi, atakulisha nini huyu? Ye mwenyewe apate hela mpaka akamue maziwa akauze, na anatuuzia sisi, nisiponunua hujafa njaa. Mimi nikuoe mimi, achana na maskini yule. Mwanamke naye asema kweli bwana, shakubali. Nisha bora unioe wewe, nitang'ara. Muuza mbuzi hana ishu. Akasema sasa, si unajua jamaa ameshatia timu, sasa mtafute shekhe tufungishe ndoa ya haraka haraka. Akasema naenda, mashehe wote wananisikiliza mimi mji huu. Akamtafuta shekhe, akamwambia shekhe, sikiliza, nina ishu nzito, nataka uniozeshe haraka haraka. Yaani kuna mwanamke mrembo namtaka, kuna maskini mmoja anagombania na mimi. Anawezaje kugombania maskini na mimi? Watu tuna pesa zetu, vitu vizuri vinatuelekea sisi. Huyu mbwigile mbwigile, tia mchuzi pango pakavu wa nini huyu? Fanya mpango shekhe nioe. Shekhe akajiongeza, mzuri kweli shekhe, lazima nikutane naye nimuulize maswali, asije kawa mke wa mtu na nini, na kuozesha kuna taratibu yake, isije kawa khuntha huyo. Lazima ndoa ipatikane jinsia mbili, ni katika nguzo za ndoa. Nishuhudie shekhe. Ambia shekhe, nitamuita binti mwenyewe. Haya, fanyeni mpango jioni mje. Alivyokuja, shekhe kuona muozeshaji mwenyewe ndio mimi, yani hivi hivi nimpeleke mbuzi akachinjwe, na wakati mimi mwenyewe nina kisu. Hivi hivi. Akamzungukia mwanamke akamwambia, wewe usiangalie dunia, kuna akhera. Ukiishi na majahili watakutia motoni, hawakufundishi dini, hawajui hata alifu. Yaani kama yule tajiri ndio mweupe pale alipo ananuka janaba 20, hajui hata kuzioga. Huyo mchunga mbuzi, dhikri yake mbuzi tu, hajui Mungu wala mtume.
Angalia Sheikh kama mimi, hebu sikiliza vyombo hivi. A'udhu billahi minashaitani rajim. Unaona unasemaje? Unasemaje hapo? Bismillahir rahmanir rahim. Yaani wewe ukilala usiku nitakuwa nakupiga ile sura tu Bakara, ile sura ya ng'ombe ile. Alafu nitakuwa na ghani ghani. Unasoma vizuri. Ambia sasa na zaidi ya hayo. Ambia basi nishakubali. Hawa. Huku na huku bwana, wote wakawa kila mtu anataka. Yule mwanamke akasema basi nyote mnanitaka, mnanichanganya. Basi mimi nitakupeni mtihani, atakayefaulu atanioa. Mtihani gani? Ambia mimi nina mbio. Mimi mwanamke lakini ninatembea kama Lexus. Sasa mimi nitakimbia afu nyote mnikimbize. Atakayenikamata huyo ndo mume wangu. Wote wamemwangalia mchunga mbuzi, make ndo mtu wa mbio. She kuona hichi kijamaa hichi. Tajiri ana kitambi, aona oh, mtihani huu. Wanamtizama mchunga mbuzi kwa jicho la husda. Haya basi, kikapigwa kipenga. Wacha waanze kukimbiza. Pia! Kukimbia hatua mbili, tajiri kichomi. Chali. She kaamua kukaza, lakini kavaa msuli she wangu. Kila kienda msuli unashuka, mara chali. She miguu juu. She yake misuli bwana. Walillahi alhamdu. Katembea hatua mbili tatu lakini chali. Kabakia mchunga mbuzi. Anakaza huyo. Kila akikimbia. Akamwambia wewe subiri nimebaki peke yangu, ambia jitahidi unikamate. Yaani mchunga mbuzi anakwenda, mwanamke anakwenda. Ndio dunia hiyo shehe wangu haikamatiki. Alichemka mpaka mchunga mbuzi. Mpaka mchunga mbuzi. Sasa shekhe bwana hafai kupigana pigana. Anavaa nguo za heshima, anavaa nguo za kanzu, haziruhusu kurusharusha mateke ya ovyo ovyo. Hakai kiugomvi ugomvi. Sasa tukamkuta shekhe mtaani Buguruni anapigana bwana. Kofia kule, kanzu ishachanika, na ukipigana lazima kanzu ichanike, unaona mchezo. Si tukaangalia, baadaye tukaenda kuswali Ijumaa msikiti. Tulivyoenda kuswali msikitini, tunamkuta ndo anachangisha sadaka, tulikauka kucheka kweli kweli. Kumbe huyu bwana ndo ala. Sasa pia shekhe haifai kuonekana na vituko. Yaani shekhe anasema ujue mimi nitakuzingua, usinione hivi hivi. Hazifai lugha kwa shekhe. Maafatu dini thalatha, mambo yanaua dini ni mambo matatu. Fakihum fajir, shekhe muovu, mwanachuoni muovu. Mwanachuoni akiwa muovu dini inakufa. Ndio maana khitabu ya wakeze wa Mtume, yani saa annabii, nyie wakeze Mtume, nyinyi si kama wanawake wa kawaida. Kwa hiyo mkimumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msidhihirishe mapambo yenu, msidhihirishe sauti zenu. Ina maana wameonywa wakeze Mtume kwa sababu wao wakifeli, watu wa kawaida mara nyingine wanafanya mambo kuwaona watu wakubwa kwamba hata fulani anafanya hivi. Kwa hiyo fakihum fajir, mwanachuoni akijinasibisha kwamba ni shekhe ana majini, ni shekhe ni mchawi, ni mshekhe anaoa na kuacha, huyu ni alama kubwa sana ya dini, anaua dini. Ni shekhe lakini ombaomba, ni shekhe kazi yake kusema wenziwe, hata hajaulizwa, hotuba zake ni kukosoa wenzie. Ni shekhe lakini ana kiburi. Wanafunzi wengi wanachukua mfano wa shekhe wanakuwa na viburi. Mafatu dini, Mtume anasema thalathatun, yanaua dini mambo matatu: fakihun fajir, mwanazuoni muovu. Wa pili muua dini, sawa eh? Imamu jair, Hata kiongozi jeuri. Lakini pia wa mujtahidun jahil, na mtu anayejitahidi lakini mjinga. Anajitahidi kwa ajili ya ile juhudi yake, watu wanaweza akamuona msomi akatoa mpaka fatwa akapoteza. Anajitahidi lakini bado mjinga. Na ndo hawa ashuyukh YouTubiyun, mashekhe wa YouTube, wakapiga kelele wakaonekana wasomi, wanaua dini, kwa sababu mara nyingine wanapotoa vitu vilivyokuwa sawa, wanajitahidi lakini wajinga. Kwa hiyo mwenye kujitahidi pia ni mjinga. Darwesh ni mtu ana hamu ya dini lakini haijui. Sawa sawa jamani, eh? Somo letu la leo la kumalizia, ambao ndio ilikuwa kichwa cha habari hasa, ni somo linasema ishtanibu kathiran min adh-dhanni. Halitosonga sana. Jiepusheni na dhana. Jamani, dhana ni kitu kibaya. Jiepushe na dhana. Mabwana, hadithi ya Mtume inasema mambo matatu hayaepukiki. Mambo matatu hayaepukiki, na akaleta mbadala wake. Jambo la kwanza ambalo haliepukiki, alhasad. Iyakum walhasad, jiepusheni na hasad. Hasad ni kumhusudu mtu, ni kumwonea wivu mtu. Maanti, maukhta, wivu unaepukika eh? Ukamwona mwenzio ana simu nzuri, ana gauni zuri, hausikii wivu eh? Eti Sheikh Isa, ukamwona Sheikh Uthmani ana gari na wala si moja, alafu gari la fahari, alafu wewe huna, usikii wivu? Lazima, lazima. Ukimwona Sheikh Uthmani ana wake wengi, wewe huna hata mmoja, usikii wivu eh? Ukimwona fulani ana nyumba, wewe huna, usikii wivu? Basi ndo hasad. Sasa hiyo ndo hasad, japo tumeambiwa tujiepushe nayo, lakini ni kitu hakiepukiki. Sasa kwa sababu hakiepukiki, anasema mtu ukimhusudu, ukimwonea wivu, fala tubghidhuhu, usimchukie. Umeelewa vizuri? Wivu utakuja bwana, hasa wa kimaendeleo. Ukimwona huyu kaenda hivi, wewe bado unaingia wivu. Sasa usimchukie, kwa sababu ukimchukia haumchukii yeye, unaichukia ile neema ambayo Mungu kampa, na alopewa kapewa tena. Sasa ina maana ukichukia utakuwa unamkosoa Mungu kwamba hukutakiwa kumpa huyu hiki, ila unachotakiwa kusema sasa, fulani ana gari zuri, fulani ana mke mzuri, fulani ana mume mzuri. Unasema hivi, Mwenyezi Mungu amzidishie na mimi anipe zaidi yake. Sheikh Othman ana gari 10, Mungu amzidishie ziwe 100, lakini mimi anipe zaidi yake. Hiyo ndio dua unapojisikia kumuonea wivu mtu. Tumeelewana vizuri? Sheikh Othman ana wake mfano wawili, wale wake usiwachukie, ndio wameolewa na yeye. Mungu awazidishie wawe na amani, na mimi anifanye mke wa tatu na wanne, na anipende sana kuliko wao. Hizi ni dua zenye kufaa, sio kwamba tuone kitafika wapi, wataachwa tu tena mwaka hauishi. Umeelewa vizuri? Utakuwa uolewi sasa wewe. Hilo jambo la mwanzo la hasad. Jambo la pili lisiloepukika, wasiwasi.
Unaweza saa nyingine utaka kwenda kazini, inakujia tu kichwani, leo naona siku ya leo imekaa nuksi nuksi tu. Au unaweza ukaenda kazini mara kapita chizi mbele yako yuko uchi, sema kashantia nuksi, siendi kuuza hata 100, bora rudi nyumbani. Mtume anasema toka. Huo ni wasiwasi wa shetani, wasiwasi. Jambo la tatu lisiloepukika, dhana. Dhana bibie, eh? Ukiona nimemshika bibie hapa mkono, sawa, tuporozana kule, ukiona Sheikh Osman yule. Kwanza wewe mwenyewe kama sijakuona, kama kuna kipango utajificha hivi. Kweli si kweli? Eti Salma, ukiona vile Sheikh kamshika bibie kule au kamshika bibie kule, unaona wewe unaenda zako kupanda basi, alafu ukifika pale unaona wameshikana. Ukiona kwanza cha mwanzo utaanza kurudi nyuma ili wasikuone, alafu si kwamba utaangalia pembeni, utatafuta position nzuri. Na dunia ilivyoharibika hii, kama unaye mwingine, shoga ubuyu uko wapi? Wai wai basi wai, wewe usiniulize wewe, wai wai nini nini, inama chini, kalia kule kule, angalia, mama mama, si mtaondoka? Kitakachobakia mioni mwenu ni nini? Anaenda kuuliwa mtu hapo. Si ndio hivyo jamani? Hata uwe darueshi wa nguvu, sawa eh? Umeona? Umeona gari ya shekhe, maana kuna wengine utafikiri usalama wa taifa, yani wanamfuatilia shekhe hatari. Wakiona mbona gari yake imepita hapa Tazara kwa nguvu, imepita fyu, anaenda wapi saa hizi? Haya hayajaanza leo. Mtume swalla sallam akapita, kamkamata mke wake Sauda, wameshikamana mikono, wamekaa masahaba sehemu, walivyoona watu wa Mbeya walivyomuona Mtume wakaanza kukimbia, wainama wewe anoma ile. Mtume we njoo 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 njoo, njoo njoo. Maana walishasema Mtume kashaopoa, kashaopoa. Umeona dhana hiyo? Mtume akamwambia haya, umbea mzima, wanaume wazima, huyu mke wangu Sauda. Hamna neno nini, mshapata ya kwenda kuanzia asubuhi. Umenielewa vizuri? Dhana, wallahi dhana. Sasa hii dhana, hata ukirudi nyumbani ukajikuta mke wako umuoni. Sasa hivi Sheikh Isa, usiku huu unafika nyumbani mke umpati, kwa hiyo umeambiwa ujiepushe na dhana. Itaingia dhana, haitoingia? Sasa huyu mwanamke kama mjanja mjanja huyu ujue. Sasa Mtume alivyoona yote hayo akasema fala tuhaqiquhu, ile dhana itakuja, usihakikishe, usimalize maneno kwamba lazima itakuwa hivi, hapo unapata dhambi. Isipokuwa wewe jilazimishe, tafuta dhana mzuri kwamba inawezekana shehe kashikana mkono, labda shehe anaumwa au yule kapandisha majini ghafla, sasa anaenda kupigwa ruqya. Kuna ruqya zingine hizo, mmenielewa vizuri eh? Kuna ruqya sharia nyingine ziko hivyo. Dhana ni kitu kibaya. Ndio maana mimi hasa tukiishi katika mshtama huu, siku moja mke wangu, unajua mimi naweza kumudu kuishi na mazingira na watu wenye dhana na watu wa Mbeya. Siku moja mke wangu ananiambia, wallahi mme wangu mimi sikutegemea, siamini wewe.
Nikaambia huo ndo ule unaitwa ubuyu huo. Nikamwambia nikwambie kitu kimoja habibti, siku yoyote ukisikia jambo kuhusiana na mimi usinishtakie, usiniambie tumeambiwa shekhe kadha kadha, usiniambie. Kwanza ukiniambia tutagombana, kwa sababu mimi mkali na mimi siambiwi hivyo, isipokuwa huyo mtu alokuambia habari mshike mkono, halafu sema mbele yake, shekhe huyu kasema kakuona pahala kadha kadha kadha, thibitisha au kataa, nitakuelewa tumetengeneza jambo. Na wewe sasa ndo uyang'ate maneno, umeona kweli? Ha, sijaona. Kwa nini ukasema hayo? Nikamwambia na jambo lolote, wewe ndo mkubwa wa kitengo, usije ukaona jambo linaashiria kupasua ndoa yako ukaumwa na moyo. Hasa kama sisi mashehe ni watu wa kupendwa. Yaani ukishaona hivyo tu usiyanyamazie, tafuta bayana, usife na kihoro rohoni, thibitisha. Na mimi niko tayari time yoyote, hata ukiniambia twende wapi tutakwenda. Umeelewa vizuri? Siku moja nilikuwa nimekaa na Mama Uzaifa ndani, simu ikaingia bwana, kwa namba yangu, katika namba za kazi, lakini sio ile private. Hello baby, mambo? Mke wangu alikuwa anafanya fanya vitu kaacha, katoa macho. Nikasema naam. Hasa hizo naam zimeanzia wapi na we? Muda wote nakusubiri, nimekaa hapa Gongo la Mboto, mbu zinaniuma. Ndio nishashikwa na hamu hizo mimi. Kwani we nani? Unajua aliniambiaje? We si Asumani au? Naona mke wangu anatetemeka. Ambia rekodi. Umeona? Nikamwambia relax. Nikamwambia mimi si Asumani, mimi ni Athumani. Nikamwambia kasema Asumani. Ambia usianze kunizingua saa hizi. Akaniambia sasa mambo gani? Anaongea kiuniuni. Mbona muda wote umeniweka namna kama hii? Wewe una matatizo. Jana tumetoka vizuri, juzi tumetoka vizuri, tukaongea hivi. Sasa niingie kwenye ile ile guest au nibadilishe? Nikasema leo shughuli. Nikasema leo shughuli. Dhana bwana. Yaani ule muda tunaongea mke wangu kantia kabali bwana. Pale pale ananipeleka hivi, nikamwambia subiri bwana, subiri. Mambo hayamuliwi hivyo. Sasa ile vurugu ya pale, yule naye kapandisha hicho kijinamke chako sikiogopi, umenielewa? Nikamwambia dadangu, dadako nani? Unaniita dada mimi? Huna hata haya. Afu Asumani. Mimi nikamwekea dhana kwamba huyu hakutumwa. Huyu hakutumwa. Pengine ni wrong number. Namwambia mke wangu pengine ni wrong number. Wrong number Asumani. Nikamwambia nisikilize kidogo. Nisikilize. Mimi naitwa Sheikh Othman Ibn Michael Ibn A. Napatikana sehemu fulani na hivi na hivi na hivi na hivi dadangu. Please calm down, nisikilize. Hivi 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 hivi. Mimi nimekutajia full jina langu. Umekubali mimi ni mpenzi wako. Naomba uwe muwazi tu. Kama umeamua kuniharibia nakubali. Nitajie kimo changu, mimi ni mweupe, mimi ni mweusi, nikoje. Angalau ukihitaji rangi yangu tu basi, afu nitajie na kabila yangu. Huwezi kuwa na mpenzi usijue ni mtu wa wapi.
Samani brother, samani. Nikamwambia hapana, ainisha tu. We si Asumani sijui wa Mwanza. Nikamwambia dada usiekti, eleza maana. Hapana wallahi nitakuwa nimekosea, samani, samani, nisameheni. Nikamwambia hapana, funguka. Basi yule dada mpaka akalia kwenye simu, ambia mara nyingine tutakuja kulaanika. Kakaangu kweli nashukuru kwanza kuongea na shekhe. Kama wewe ni shekhe, Mungu ananitoa katika maovu. Mimi na mpenzi wangu tunavuta bange, tuna nini. Hata alivyokuwa akiongea anaongea ongea kibange. Yaani huko anaongea ongea, mke wangu ananyosha nyosha nguo kule alikonikunja kunja. Dhana. Mmenielewa jamanini? Ijtanibu kathiran min adh-dhann. Jambo la mwanzo tuache dhana, ni madhambi, lakini dhambi zaidi wala tajassasu. Wala tajassasu. Msipekuane, msichunguzane. Usichunguze maisha ya mtu, ni makosa. Usipende ubuyu. Anaishije na mkewe? Anaishije na mama zake? Anaishije na ndugu zake? Usipende kuwa na intro ya matatizo ya watu. Haya yote yahliqu dini, yananyoa dini. Alhasad yahliqu dini. Mtume anasema hasad inanyoa dini kama kinyozi anavyonyoa nywele. Na usengenyi pamoja na dhana na kupekua maisha ya mtu, mpaka watu wanapekua mambo ya ndani. Hata ukimuona mtu mke kaleta upekuzi wa mumewe, usikubali kusikiza upekuzi, kwa sababu Allah asema fala tajassasu. Haipaswi kujua Sheikh Haji mke wake ni kabila gani, kamuoa kwa shingapi, wanaishije. Hiyo ni siri yao, huruhusiwi kuchunguza chochote. Na mwanamke usikubali kuchunguzwa. Usiwe umeolewa na Sheikh Haji, sasa habari zote unapekuliwa za ndani, unamwaga na we mchele. Usikubali kupekuliwa, usikubali kupekuliwa. Haya ni makosa makubwa, wala tajassasu. Kwa hiyo kuingia nyumba ya mtu na kuchunguza chunguza ni makosa yalokuwa makubwa. Sababu ukichunguza, mfano ukimchunguza mtu kama mimi, tumefundishwa jinsi ya kukabiliana na mashekhe, tumefundishwa jinsi ya kuishi na watu kama sisi. Ikiwa umekubali mimi ni mwalimu wako, huruhusiwi kukaa mbali na mimi. Ukikaa mbali na mimi utashindwa kusikia maneno yangu, utashindwa kuona vitendo vyangu. Vitendo vyangu mimi ni kusimama qiyamu laili, utashindwa kuiga. Vitendo vyangu mimi ni kumsabihi Mungu kwa adhkari nyingi nyingi, utashindwa kuzijua kwa sababu uko mbali na mimi, lazima usuhubiane na mimi. Vitendo vyangu mimi ni takrima, kuwalisha wageni. Vitendo vyangu mimi ni kuwasaidia watu wenye maradhi na shida mbalimbali, ikiwemo counseling. Kwa hiyo kama umenifanya mwalimu, basi tambua yakadul muallim an yakuna rasula. Mwalimu alikuwa awe mtume, daraja kubwa la mtu anaitwa mwalimu. Kwa hiyo jambo la mwanzo ujimaintain mwenyewe, ujiorganize, usikae mbali sana na sheikh, kwa sababu ukikaa mbali na sheikh, hivi sasa wote kina Shamiri kina nani wanaweza kufanya ruqya, si vitu walikuwa wakiviweza, lakini ile kusuhubiana wameviweza. Kuna watu wamejua ala za nahau na kusoma Qur'ani, si vitu walikuwa wakiviweza, lakini kukaa na shekhe wameweza. Kuna watu walikuwa hawajui hata honi ya gari iko wapi, sasa hivi wamekuwa madereva, so wamesuhubiana na shekhe, na shekhe ni mwingi. Kwa hiyo hutaki kukaa mbali sana na mimi, lakini pia hutakiwi kuwa karibu sana, kuwa close sana na mimi. Hutakiwi kuwa close mpaka ukasema mimi shekhe akigombana na mke wake ananiambia. Mimi shekhe mke wake akiwa amekasirishana naye ataniambia jana kafanywa hivi na shekhe. Kwa sababu shekhe naye ni binadamu, hajakamilika. Kwa hiyo sasa ukizidi kwa close na watu kama sisi, ukiona mapungufu na madhaifu ya shekhe utashindwa kustafidi katika maneno yake. Kama shekhe atakuhusia uwe mpole, afu yeye mwenyewe si mpole, Umeelewa vizuri? Huwezi kuathirika, mwisho utajiona we na shekhe mko sawa. Watu wa mbali watanufaika na shekhe na watakwenda peponi, wataongoka, wewe utabakia kama msela msela. Pengine ndo maana unaona kuna baadhi ya watu waliokuwa nje, nisikilizeni hili la mwisho, wanaomba lini nitakutana na sura ya shekhe na uso wa shekhe, lini nitamuona live. Sisi tumekutana na watu, akikutana na sisi hudondoka chini na kuswali rakatain kwamba amekutana na mtu mkubwa. Ni kweli Allah kaleta huo ukubwa wa hivyo. Na wewe kabla hujafanya kazi hapa, manake mimi ninao watu ambao alikuwa akisema shekhe, naomba suhuba yako, angalau nikubebee tu vile viatu, ili kila siku nikiwa na Shekhe Othmani lazima nitakuwa mcha Mungu. Hata juzi kuna lahi mmoja amekuja hapa, anasema anaomba kuacha kuendesha gari kwenye kampuni, aje aendeshe gari kwenye kituo chetu. Nikamwambia sisi mishahara hiyo ya kukulipa hatuna. Nataka kuwa karibu na Sheikh Othman, pengine siku moja nikabahatika nikamuendesha yeye. Nikamwambia mimi bwana huwa sipendi kuendeshwa kwa sababu mimi ni master wa kuendesha, napenda kuendesha mwenyewe. Ambia basi hata nikiendesha moja ya gari zako kwangu ni fahari kubwa. Sasa kuna wengine pia hapa aliomba kazi kwamba wewe ni shekhe wangu, wewe ni kipenzi changu, wewe ni model wangu, wewe ni sawa. Sasa imefikia stage sasa amefika karibu, amefika jikoni, shetani anamchezea, ameanza kupekua pekua maisha ya shekhe, mamake shekhe. Unakuta hata darsa ikiwekwa ni mzito kuja, hasogei. Kumbe amejikwamisha na lile alilolijia limekosekana. Usimchukulie poa shekhe, shekhe ataendelea kuwa na dhahabu. Sisi kipaji chetu ni kuwasilisha maudhui, ni kusomesha. Yani katika kusema sisi ni wasemaji, hasa mimi. Tena mimi najiona kama nasema kuliko watu wote, mutafawi kukusema, lakini nasema yenye maana. Naweza kusema na mtu alonizidi kimo, najua nitaongea nini mpaka nikajaza uungu moyo wake, nikamweka sawa, akakaa sawa. Kwa hiyo usiwe karibu sana na mimi, utashindwa kustafidi, lakini pia usiwe mbali na mimi, utashindwa kusikiliza maneno. Watazamaji wa online, hizi nasaha zinaelekea kituo chetu. Vijana wetu, wazee wetu, wadada wetu ni wazuri sana na wanamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna mapungufu yaliyotokea isipokuwa nasaha hizi ziwafae wao na jamii. Kwa hiyo tunatengeneza kizazi kwa ujumla. Msije mkasema da, kwa maneno haya inaonekana kwa shekhe kumejaa majungu. Wallahi tunaishi vizuri na nawapenda, na mimi wananipenda na wananiheshimu. In short tunaheshimiana sana. Tokea nipo kwa kituo hapa sijai kustakiwa hata mtu mmoja akatoa tusi kumtukana mwenzie. Hatujai kusikia mtu kamchapa kofi mwenzie, hakuna vitu kama hivi. Amani na upendo. Kwa hiyo nasaha hizi na nyinyi zikuelekeeni. Mada muhimu ya leo imegusa kidogo utukufu wa mtu anaoitwa shekhe, ajijue nafasi yake, lakini tumemalizia dhana na kupekuana pekuana. Wa ila huna yakfi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.